Kuna vitu nataka kuvielezea kidogo tu. Kila mtu anamilikiwa na mamlaka fulani katika maisha. Kila mtu, kila mtu. Inawezekana ni mamlaka ya nguvu za giza, yani falme za giza, au inawezekana ni mamlaka ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Kwa kila mtu kuna mamlaka mojawapo lazima itammiliki mtu. Sasa kwa yule unayejiachia kuwa chini yake, vingine vyote vitafuatisha. Kwa mfano, kama uko chini ya mamlaka ya serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, mambo yote mazuri yatafuata. Lakini kwa sababu kuna upande wa pili wa falme za shetani, ufalme wa shetani ambao unadai kuongeza milki zaidi, hautaacha kukusumbua. Unaweza kukujia kwa njia ya ndoto ikakufadhaisha, unaweza kukujia kwa njia ya mawazo yakakufadhaisha. Na ndio maana lazima kuna general katika moja ya hizo serikali. Kama sasa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu, Mungu ameniweka hapa kwa ajili yako. Kwa hiyo unaposumbuliwa, unapoteseka, then unapofika mahali kama hapa, unakuwa ni wakati wako wa kutua masumbufu yote. Ndoto ni halisi katika maisha. Ndoto zinaweza kuwa na maana fulani au zisiwe na maana halisi kutegemea na kile ulichokiota. Kwa ndoto kutokuwa na maana halisi ni kutokana na maisha yako unavyoyaongoza na jinsi ilivyo. Inawezekana ikawa ni mapito ya kila siku ya kawaida na ukaota kama hivyo na isiwe na nguvu sana kwenye maisha yako. Lakini inawezekana ndoto zikawa na maana halisi pia, hasa katika ulimwengu wa roho. Kuna tafsiri mbalimbali za ndoto. Wanasaikolojia wanatafsiri ndoto pia, wanazitafsiri kulingana na psychology na jinsi ambavyo wamemsoma binadamu na tabia yake. Tafsiri zao hazina nguvu unapokuja kwenye tafsiri za roho. Tafsiri za rohoni zina nguvu juu ya yote. Kwa mfano, unaweza kuota ndoto labda unagombana na mtu ambaye unamfahamu, lakini mwanasaikolojia akakwambia tu kirahisi kwamba labda kuna mtu yote labda huwa mnakosana kosana au hivi, ikaanzia tu hapo na akakupa tafsiri, basi punguza mawazo, sijui ni usifikiri. Yaani kisomo chake chote na elimu yake yote na kulipwa kwake kote kunaishia hapo. Lakini hapo utakuwa umeenda umemlipa ghali sana kutaka ushauri wa kitu unachopitia maishani. Lakini nabii mkuu anapokuambia utaleta sadaka maalum ya shilingi 10,000, mwingine anaona tatizo, bora abaki na tatizo lake. Kitu kinakuwa legal kikishalipiwa. Okay, hamjanisikia? Kitu kinakuwa halali, halali kumilikiwa kikishalipiwa. Mtu yeyote atakayekupa kitu, hata angekupa kitu tu hivi, lakini unajiuliza mara mbili kama hajaweka maandishi yoyote kwamba amekupa, unaweza kuwa na wasiwasi, si ndio? Mfano amekupa shamba pale, Hamna document yoyote, kwamba wewe ishi tu hapo. Ndio maana Daudi alikataa kupokea eneo alilopewa bure kwa ajili ya kumjengea Bwana madhabahu.
Alisema sitamjengea Bwana kwenye madhabahu kwenye eneo au eneo ambalo nimepewa bure. Lazima nilipie ghali, na alilipia ghali. Kwa hiyo tusipuuze mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni yana nguvu kuliko mambo ya mwilini. Unapolipia vitu vyote vya mwilini ghali ukavimiliki kihalali, sasa mambo ya rohoni yana nguvu zaidi. Unakuta mtu mzima mzima alikuwa na akili zake, amesoma, ana vyeti, anahangaika, hana kazi, anazunguka, mambo hayaendi. Baadaye unaona anaanza kuwa kama amepungukiwa akili kidogo kidogo, lakini mtu mzima alikuwa na nguvu zake kabisa. Jifikirishe mara mbili, mara tatu, mara nne. Na amehudhuria hospitali, amelipa gharama zote, lakini kuna mamlaka yenye nguvu kuliko mamlaka za kawaida zote. Anahitaji hiyo mamlaka yenye nguvu zaidi ili aweze kutoka katika kifungo hicho. Kwa mimi Mungu ambavyo ameniongoza kila mara kuambia sadaka ya aina fulani ndio agizo linalokuhusu kwa jambo fulani, nimekuwa mkweli zaidi ili watu waweze kutoka once and for all, yani uachane na tatizo fulani. Lakini ilikuwa rahisi tu kukwambia wewe njoo tu umefunga, alafu tutaanza kupitisha bahasha. Kama unajisikia toa sadaka aina fulani, kila mtu fukia hela yako kwenye hiyo bahasha, ficha hela yako kwenye hiyo bahasha, weka 200, bahasha nzima ukiishika ndani kuna ile shilingi ya duara ya 200 na mtu ana vifungo. Ndio maana unaweza kukuta mtu anaenda anaombewa mahali hafunguki, anaenda tena kwingine hafunguki, anaenda kwingine hafunguki. Kwa sababu gani? Behavior, tabia yake imekuwa ni ile ile, kwa sababu haijabadilika katika utoaji, katika kutii maagizo au kufuata maagizo dhaifu dhidi ya maagizo yenye nguvu. Kwa hiyo anabaki hivyo. Baadaye unakuta ni mtu wa kanisani ameshika Biblia, baadaye anakuwa anatembea njiani anaongea mwenyewe peke yake. Ni mtu yuko na Biblia ameshika. Sasa unashangaa huyu mlokole vipi? Na kila mkutano mjini humkosi, kila semina humkosi, kila na kadhalika humkosi. Ni kwamba kuna kongwa ambayo imemdhibiti katika ulimwengu wa roho. Yaani kuna sehemu inakuwa inaitwa junction. Sema junction. Junction ni sehemu ya makutano, roundabout au crossroads. Imefika pale akawa kidnapped, yani akatekwa katika ulimwengu wa roho na mwenye nguvu kuliko wote alikokuwa anaenda. Halafu huko alikofungiwa hakuna mtu tena wa kumtoa, kwa sababu maagizo yote aliyowahi kutii ni madhaifu, hayana nguvu. Na hao waliomteka katika ulimwengu wa roho bado wameenda tena kumwaga damu za watu ili waendelee kumweka huyu ndani. Unatoka vipi sasa? Unatokaje? Mara nyingi Wakristo wengi ni wajeuri sana, wanajifanya wanajua kila kitu kinachohusu ufalme wa Mungu. Ukimwambia kitu nabii amesema hivi, anasema hapana, mimi najua Yesu alikufa msalabani, lakini bado anateseka na mateso ya aina zote. Ndio maana hata katika Israel watu waliotoka imani ingine kama ya Kirumi Walikuwa wepesi kuamini maneno ya Yesu Kristo. Ijapokuwa Waisraeli walisema, unajua chakula cha watoto, hata Yesu alisema chakula cha watoto hawezi kupewa mbwa, katika hali ya kutaka kuwapima imani zao, lakini wale waliamini. Na waliamini mpaka wakamshangaza Yesu mwenyewe. Akashangaa kabisa kabisa na kuona kuwa watu wenye imani za namna hii wanaotoka imani zingine wanakuwa na nguvu ya kuamini kuliko wale waliokusudiwa kuamini tangu awali. Ndio maana anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumpokea. Bali watu wa imani nyingine, watu wa mataifa mengine, watu wa makabila mengine, wale ndio walimpokea wakamwamini kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo unapokuwa umeachia mambo katika ulimwengu wa roho kawaida hivi, na mambo mengine huenda hayajawahi kushughulikiwa kwa kina, kuna kongwa inaingia katika maisha yako. Yaani falme fulani ikishaingia, kama ni nguvu za giza, inaweka kongwa, yaani milk inawekwa pale. Ikishaweka ile kongwa pale, unakuwa mfungwa wa kile kitu. Hujawahi kusikia mtu mwingine, japokuwa ni ndoto mbaya, lakini anaiota, anaifurahia sana. Anapenda usiku uingie akaote tena ile ndoto. Sio akili yake inamuongoza, ni mashetani. Mama mmoja mzungu Marekani, nilikuwa namfungua kutoka katika vifungo vya ndoto, nikamwambia unabii, nikamueleza, ipo kwenye video hizi mnapofuatilia. Kwanza nilimwambia, wewe huwa una muunganiko na wanyama. Kuna mnyama mmoja ambaye una muunganiko naye, yeye ni kama pepo katika ulimwengu wa roho la kiume. Kwa hiyo amekumiliki, amekuoa, uko hivyo na hutaki mwanaume yoyote duniani. Wewe unatamani tu muote huyo mnyama peke yake. Mama wa makamo anaweza kuwa labda ana miaka 65 au 68. Mwanzo alikuwa anakataa. Naongea tu hivi kirahisi, akaanza kukataa. Hapana, siko hivyo. Nikamwambia acha kunidanganya we, mimi ni nabii. Na sio mimi sio nabii Marekani. Mimi nabii kutoka Afrika. Mpaka nikueleze hivi ni kwamba nakujua vizuri sana. Akasema lakini naomba sana, naomba sana, nahudhuria mikutano yote ya maombi, nampenda Mungu. Nikamwambia ndio, lakini umefungwa vifungo. Una kifungo ambacho bado hakijawahi kufunguliwa. Wewe huwa wote mnyama wa aina fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Baadaye akasema ndio. Akasema tena, jibu alilojibu lilimshangaza kila mtu, kwa sababu hakusema ndio. Alisema lakini huwa nampenda huyo mnyama. Yaani tunaanzia hapo. Unabii nimempa mimi, amekataa, akanionyesha alivyo mtakatifu. Baadaye anasema lakini huwa nampenda huyo mnyama. Nikamwambia mnasikia? Angalia, waambie sasa kitu ulichokuwa unapinga. Unajua huwa naota na kila mara natamani kwenda nikalale niote, kwa sababu ni mnyama ambaye nampenda, sitaki kumwacha. Naona kama ananilinda. Mimi kuwa naye ananilinda. Mnyama ananilinda. Hebu Fikiria. Lakini ukikutana naye hapa mjini, mzungu kama yule anatembea, unaweza ukaona ni mtalii, hana wasiwasi, hana pesa zake, lakini anateseka, ana vifungo, hawezi kujiokoa mwenyewe, hakuna mchungaji amewahi kumsaidia. Lakini kumbuka, ameniambia anasali sana. Kuna kongwa katika maisha, vitu ambavyo vinakufunga, vinakumiliki, vinajenga kongwa yake ndani ya maisha yako. Hapo huwezi kujitoa bila mwenye nguvu. Unaweza kuwa unaota vitu vingi. Wengi hapa nikiuliza ndoto gani huwa mnaota, mnazo nyingi tu. Unaweza kuwa unaota unaanguka, labda mfano umeanguka kutoka juu mpaka chini, huelewi maana yake. Unaweza kuwa unaota unakimbia, unakimbia kupita nguvu zako, unakwenda, huelewi unaenda wapi, lakini unakimbia, hujui unakimbia nini. Unaweza kuwa unaota unafukuzwa. Unaweza kuwa unafukuzwa na kitu unachokijua, hiyo ina maana nyingine. Unaweza kuwa unafukuzwa na kitu usichokijua kama mzimu. Yaani ukiangalia nyuma unasikia hofu, unakimbia, ukifika mahali unaruka. Hiyo ndoto ina maana nyingine kabisa. Unaweza kuota uko uchi katikati ya watu, unatembea uko uchi. Kama wewe ni mwalimu unafundisha, unaweza kuota unafundisha mbele ya wanafunzi uko uchi, hujavaa nguo, au maeneo mengine kama hayo. Just to be naked, yani kuwa tu uchi, hamna mtu anakugusa, hamna nini, hamna jambo lolote, wewe unaishi tu maisha yako uko uchi. That's another thing. Zote ni dreams, lakini zina maana tofauti katika ulimwengu wa roho. Maana yake inaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Ziko pinned in the spiritual realm. Unaweza kuwa umeota watu wamekufa kila mara, kila ukilala wewe lazima wote watu wamekufa. Watu wamekufa, masanduku ya kuzikia. Mara nyingine na wewe unaota kabisa, yani unajiota na wewe umekufa, lakini unaweza wa kujua umebebwa unaenda kuzikwa. Lakini unaota umekufa huko ndani ya sanduku, umebebwa, unajua umebebwa na unaenda kuzikwa, unajua kabisa nazikwa. Hizo ndoto zina maana tofauti. Unaweza kuota uko na mtu ambaye humjui, lakini unafurahi kuwa naye katika maisha yako, lakini katika kipande kile unachoota cha ndoto, huenda katika kazi au katika mazingira fulani, na sio jambo la kawaida, halitafsiriki kama ni jambo la kawaida. Unaweza kuota uko shuleni unafanya mtihani au unasoma, au unaota umerudi darasa la kwanza unasoma, unahesabu kwa vijiti, au ukaota unafanya mtihani, umekaa kwenye darasa na watu wengine huwajui, lakini unaona kabisa unafanya mtihani. Hizo nazo ndoto zina maana nyingine tofauti. Unaweza ukaota unakula vitu, sometimes unavijua, sometimes huvijui. Unakula kabisa vitu kwenye ndoto na unashiba, Sometimes unajua unakula nini, mara nyingine hujui unakula nini. Unaweza ukaota umeshika fedha nyingi, unahesabu fedha nyingi umeshika, lakini ukiamka hali yako ni tofauti na maisha uliyoota. Unaweza ukaota ni mjamzito, nayo ina maana nyingine tofauti. Unaweza ukaota umezaa mtoto, unabeba, unanyonyesha, nayo ina maana nyingine tofauti. Unaweza ukaota unatembea kwenye madimbwi ya maji mengi, unavuka, nayo ina maana nyingine tofauti. Kwa ndoto zinakuwa nyingi na zina maana nyingi tofauti. Ndio maana Mungu alitupa hili neno kinabii kabisa ambalo tunatembea nalo katika msimu huu wa kung'oa kila pando kung'oa kila pando asilolipanda Mungu. Mungu ametupa hili neno la kusema nafuta, nakataa, nafuta, nakataa, nafuta. Ni kitu muhimu. Sasa kuna watu wengine pia wanaweza kuwa wakatumia kuiga kusema tunakataa nafuta, lakini bila ya kufuata maagizo ya kinabii huwezi kutoka. Kuna watu wameishi duniani kwa ajili ya kuwa wafuasi wa shetani milele. Hao wanajitahidi kupata wafuasi kila iitwapo leo. Kuna mtu mmoja Marekani, mzungu, alikuwa anaonekana kwenye vyombo vya habari hivi karibuni, anaongea vitu ambavyo vinamshangaza kila mtu. Anasema kwamba yeye amesikia wito kutoka kwa shetani ili kumtumikia rasmi. Akasema kwamba anahojiwa kwenye TV mbalimbali, anahojiwa, kwa nini umeamua kuwa na wazuri? Anasema, unajua watu wengi wanaongea kuhusu Yesu, kuhusu Mungu. Shetani amekuwepo miaka yote, hakuna wa kumtetea. Kwa hiyo nasikia uchungu kabisa, nataka kumtetea. Anaongea kabisa kwenye TV, yani anahojiwa, afu ana jicho moja bovu. Kwa hiyo wanaweka maandamano, wanapita mjini wakimtangaza, wamechora picha kama la mbuzi mwenye mapembe, anaogopesha kabisa. Wanapita naye mjini, wanasema huyu ndio bwana wetu, tunamtetea shetani. Kwa hiyo ndio maana nikamwambia kuna watu wamekuwepo ili kuwa mali ya shetani maisha yote. Kazi yao kubwa ni kutafuta kuweka kongwa ndani ya maisha ya watu. Alafu kuna watu ni innocent, hawajui hili wala hili. Wakiitwa huku wanaenda, wakibahatika kuitwa upande wa Mungu wanakwenda. Alafu kuna watu ambao wako destined, yani wao iwe vyovyote watampenda Mungu forever. Hata akiwa ameanguka. Ndo wale Biblia Yesu na Daudi anasema mtu huanguka mara 7.
Lakini akainuka tena. Huyo ujue yuko destined upande wa, na amwachi Mungu hata iwe vipi. Na ana feel sorry mara nyingine anapokuwa amekosa, anasikia vibaya, lakini moyo wake uko kwa nani? Ndio wewe kizazi hiki hapa. Hata kama alikuwa dini ya aina gani, yani atatoka huko atafuata barabara mpaka afike kwenye imani sahihi hii ya kinabii, amfuate Mungu maisha yake yote. Kwa hiyo watu wa namna hii shetani hawezi kuwamiliki, isipokuwa atawasumbueni tu kwa ndoto mbaya, kwa mawazo mabaya. Yani kwa kifupi anatega. Nikitumia kutega sijui kama imeeleweka. Anaweka mtego. Nikisema hivyo ndo sasa nafikiri mmenielewa. Neno ni lile lile tu. Anaweka mtego kukutega kwa mawazo, kwa ndoto mbaya na kwa kumbukumbu mbaya. Sometimes mtu anaota anafukuzwa na mnyama, kama nilivyosema, ina maana tofauti. Mnyama mwenye hasira kali unajaribu kupambana naye, lakini inawezekana unahangaika na nyoka anayekusumbua muda wote. Kila saa unaota manyoka nyoka tu, umekaa katikati ya manyoka nyoka. Ndio ile mitego. Yote hiyo ni nini? Mitego inayowatega watu wa Mungu. Nani ameshawahi kuota ameng'oka jino hapa? Au umevunjika? Kwenye ndoto umevunjika kitu fulani, labda mkono, kidole au jicho au kitu fulani. Kwa hiyo vitu vingi kawaida kama nilivyosema vinakuwa ni unakuwa mawindo. Adui anachokifanya ni kwamba anaweka mitego ili kukuwinda kwa njia ya ndoto. Hiyo dream ambayo nimesema hiyo inayo maana, kung'oka jino au kung'oka au kuvunjika au kitu fulani, inayo tafsiri. Nani ameshawahi kuota anakula uchafu? Inawezekana ikawa ngumu hata kusema mbele ya watu. Unaweza kuota kabisa unakula mavi. Bana Samii, lazima ninyooshe kauli. Unajua na mimi nyie mnapinda kauli na mimi tena nipinde kauli. Tutafika lini? Ya kwangu mimi na unakula kabisa mavi kabisa, literally mavi kabisa unakula, alafu asubuhi uelewi hii kitu imekujaje. Hiyo naye ni ndoto, lakini ina nanga, imeweka nanga, imeweka kongwa katika maisha yako, inayo tafsiri yake kubwa sana. Hata watumishi wa Mungu mara nyingine wanaota ndoto kama hizo. Wanaota pia wako uchi, wanahubiri wakiwa uchi. Wanahubiri lakini yuko uchi. Ni kwamba tu hawawezi kuwaambia waumini, lakini ipo, inatokea. Watumishi wengi tu nimewahi kupata taarifa zao nyingi wakiomba msaada kupitia namba ya kuinua mikono ile. Wana shida. Wana watumishi wa Mungu wana makanisa. Na anakuambia kabisa, naogopa kuja huko kwa sababu kanisa langu likiniona watanifukuza. Lakini hicho ndo kiwango cha kuteseka kwake. Kwa mtu kama yule hata angehubiri vipi hawezi kupenya, hawezi kutoboza.
Kwa nini? Kwa sababu kuna kongwa imetia nanga ndani ya moyo wake. Kuna mtu anaweza kutembea anaona watu wanamfuata. Sio watu hao wa kawaida, ni wengine tu anaowaona yeye. Unakuta anasema jamani, basi niacheni basi. Nashangaa. Vitu hivi vinaanza kwenye ndoto mpaka kwenye maisha halisi, vinakamata kitu kinaitwa nafsi. Kwa hiyo unapokuwa umefunguliwa katika vifungo vya ndoto, ina maana umefunguliwa katika vifungo vya nafsi pia. Kuna watu walio upande mwingine wa shetani, nao pia wana mipango yao. Anakusudia mambo fulani mabaya juu ya mtu, juu ya mtu, juu yako, ya kuleta uharibifu katika ndoto, kukufuata au kufuatilia au vitu vingine mbalimbali tu ambavyo vinaweza kutokea. Lakini kuna mambo pia mazuri katika ndoto. Kumbuka, sio kila kitu kinachohusu ndoto ni kibaya. Ila sema mimi assignment yangu leo ni kufungua kutoka katika ndoto mbaya. Ndio maana nimeongea haya. Lakini kuna vitu pia vizuri katika ulimwengu wa ndoto, ulimwengu wa ndoto, katika ulimwengu wa ndoto unapoota ndoto kuna vitu vingine pia vizuri. Unaweza kuota vitu vizuri tu maishani. Tatizo linakuwa vinaweza kikawa kitu kizuri ukawa unatamani kiwe hivyo na hakiwi hivyo. Hilo nalo ni tatizo lingine. Ni kwamba umeiona ramani, lakini jinsi ya kwenda ufike hakuna njia. Sijui kama mmenielewa. Hapo pia unahitaji direction nyingine tena. Kwa mfano, kuna mtu unaweza kuota mtu ambaye alikufa. Unamjua, labda ni babu, baba, bibi, mama, mjomba, shangazi, sijui nani nani nani, alikufa. Lakini katika maisha halisi ya sasa, unapofanya kazi zako unakwama vitu fulani. Siku moja ukamuota amekupa kitu fulani na unakikumbuka kabisa, alikupa labda ka kitu fulani hivi ukakashika katika ndoto. Ulipoamka ukaenda kwenye kazi zako siku hiyo ukaona umefanikiwa. Kwa hiyo siku ukikwama unajaribu kuomba tena uote tena, anakupa kale ka kitu. Kwa hiyo utakapokubaliana na hiyo hali kati ya mfu na aliye hai, yule mfu anaweka kongwa katika nafsi. Akishakamata nafsi yako, unakuwa na ushirikiano na wafu. Kwa hiyo saa yoyote utakapoitwa wafuni, kwa wafu, ni saa yoyote itabidi ukubali, kwa sababu ulikubali ushirika na wafu. Haijalishi alikuwa ni ndugu unayemjua katika ulimwengu wa roho ulipoota ndoto. Akishakuwa ni mfu, anakuwa amepita. Unaona, ndoto kama hiyo ni tofauti sana na ndoto ya mtu ambaye alikuwa ni mcha Mungu sana. Hata kama amekufa, akikwambia kitu hata katika ndoto ukafanikiwa, ni sawa na umeota Yesu amekutokea. Hiyo ni tofauti. Ndio nawaambia ndoto zina nguvu sawa sawa tu. Na kuna watu nimewahi kusikia hata hapa wameshuhudia, wanasema siku moja nilimuota nabii simfahamu, amekuja akaniambia umepona kuanzia leo. Nikaamka nikawa nimepona. Wangapi wamewahi kusikia watu wakisema hivyo? Umeona hiyo nguvu ya hiyo ndoto? Ndivyo zile ndoto zingine zote mbaya nazo zina nguvu katika ulimwengu wake.
Kama hii moja hii unayoiona, mtu hanijui, lakini amesikia habari za nabii siku moja akasema nimemuota nabii wa Kisongo. Nabii mkuu GeorDavie nimemuota, maana namsikilizaga kwenye radio, nimemuota amekuja hapa kitandani hospitali, nilikuwa nimelala, akasema kuanzia leo umepona. Nikaamka nimepona. Wengi wameshuhudia ndoto kama nani, vitu kama hivyo, nimewahi kusikia. Anasema na tangu alipoamka akawa amepona kabisa. Now fikiri hapo amemuota mcha Mungu mwenye nguvu ya Mungu na mamlaka ya kimungu, na ile ndoto imefanya kazi wazi wazi. Sasa hiyo ni nguvu ya ndoto, ndivyo ilivyo. Unapoota kitu kibaya, jua nacho kina nguvu hivyo hivyo katika ulimwengu wa giza, kinaathiri maisha yako. Kwa leo tunafuta. Amen. Kwa hiyo naanza kazi moja kubwa ya kufuta. Utakaposimama hapa, utakapopita, naanza kazi moja kubwa ya kufuta. Ukitokea huku ukapita hapa kwenda huku, tayari chini ya mkono unakuwa nimefuta vyote vyote ambavyo vimekuwa vikikutesa au vina soul tie, yani fungamano au kitu kilichofunga nafsi yako, kwamba huwezi kupiga hatua, huwezi kwenda mbele kutokana na kila kitu kibaya unachokiota kinakuwa na mafatilizi fulani katika ulimwengu wa roho. Na mafatilizi yanakuja pia hata katika ndoto, unapoona katika mwili kama nilivyosema, kwa hata katika ndoto yanaanzia kule. Kwa mfano, unapoota unafukuzwa na kitu ambalo hulijui, hata ukiangalia huoni picha yake, lakini unaona kuna vitu vinakuja, huelewi ni nini. Kwa hiyo kwenye ndoto unadumu kukimbia, unaanguka, unakimbia, unaamka, unakimbia, unaruka, unaanguka. Hayo ni mafatilizi. Sasa ni mafatilizi ya mizimu, vitu ambavyo havina majina wewe unayeyaelewa, lakini vina claim, vinadai maisha yako. Na wewe ndio huyo hapo. Kwa hiyo unakimbia, unaanguka, unaamka, unakimbia, unaanguka. Wewe ndio huyo. Huna zaidi, hujui zaidi. Kwa leo utakapopita hapa, ndoto za namna hiyo zote vitarudi vilikokuwa, vinastahili kuwa. Kwa hiyo utakachokifanya hapa, tutakuja kwa upande huu.
Bwana asante na